Na hili haliishii kwenye mwendokasi tu peke yake, ukaona labda nagusa tu mwendokasi. Sio mwendokasi peke yake. Angalia hata biashara ya treni. Treni kuna kipindi mpaka wakasema itabidi iache kufanya kazi kwa sababu ya faida. Lakini ile treni, yale mabehewa yangeweza kufungwa skrini za matangazo ndani, ilikuwa ni hela inapatikana. Wangeweza kufunga skrini za matangazo kwenye vituo. Ile treni wangeweza kufunga skrini za matangazo mule ndani kwenye mabehewa, tulikuwa tunapata faida, ni pesa ilikuwa inaingia. Zingefungwa skrini za matangazo kule kwenye station kuu, kulikuwa kunaweza kupatikana hela. Yale mabehewa yenyewe kama yangeweza kuwekwa ma printing mbalimbali ya matangazo kwenye kila behewa, nje ya behewa lingekuwa painted matangazo ile treni, kwa sababu matangazo ni sticker ambazo mnakubaliana kwa muda fulani. Kampuni zingelipia hayo matangazo. Ile treni inatembea, inatangaza, inaenda, inarudi, inazunguka, ina matangazo nje. Ilikuwa ni hela nyingi sana, ambayo hii hela sasa hivi haipatikani kutokana na kwamba biashara ile inaendeshwa kwenye mfumo ambao hauendani na wakati ulivyo. Makampuni mbalimbali hapa Tanzania ya watu wenye uwezo mbalimbali, makampuni makubwa, kina Meta, makampuni ya kina Bakhresa, makampuni ya vinywaji Pepsi, Coca-Cola, makampuni ya bia Breweries, nani, wote hao wanahitaji matangazo. Ukiwapa hii platform ya matangazo, ukifanya approach kwa hao watu, kumarket na wao, wanaweza kutoa huduma nyingi sana za kimatangazo. Wanaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vingeleta pesa ambayo ingeweza kuendesha hizi biashara kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo siongelei tu mwendo kasi, unaona. Ndio maana nasema kwamba piganisha watu mbalimbali, piganisha makampuni nguli watangaze na wewe. Makampuni haya nguli yakitangaza na wewe, una uhakika wa kutengeneza pesa. Hilo ndio jambo kubwa kabisa. Makampuni haya nguli yanapopiganishwa kwa ajili ya ku advertise kitu fulani, yatakuja na dau kubwa, dau zuri, na hapo unaweza kupata faida kubwa. Kwa hiyo skrini zinaweza zikawekwa kwenye mabehewa yale, skrini zingeweza kuwekwa kwenye station kubwa ile, la mabango ya aina fulani, lakini matreni yenyewe, treni nje ingeweza kuwa na printing ya matangazo ya aina fulani, unaona. Mabasi yale ya mwendokasi pia the same thing, wangepiganisha makampuni. Siamini criteria iliyotumika kwa sababu naona ni kampuni moja, sijui criteria iliyotumika ni ipi, lakini ukweli ni kwamba kama wangepiganisha makampuni nguli, wangeweza kuja na kampuni ambazo zingeweza kuadvert, wangeweza kuadvertise. Kuna akili ya kibiashara inatumika kupiganisha makampuni kwa kampuni, na wanajua ni namna gani kampuni hii isiyokuwa inaendana na hii nyingine zinaweza advertise kwenye sehemu moja, unaona, na price inategemeana. Lakini kampuni moja inaweza ikaamua inataka kuadvertise peke yake na dau lake linakuwa kubwa, kwa sababu anakuwa amewapiga wengine wote wasifanye. Hizi ni akili za kibiashara, na imani kuna watu wamesoma biashara, lakini sijui vyeti vyao wanafanya nini katika makampuni. So ni wakati wa kukumbushana kwamba kuliko kuendelea kuongeza manauli na manauli na manauli, na ukiangalia vitu kama mwendokasi vinapita kwenye barabara yake specific, haviingii huku ndani ndani, daladala inaingia huku ndani ndani, kwa daladala inakupiga, nauli yake iko chini, nauli yako iko juu, huduma yako haifiki inapofika wao, unaona, na huduma yako. Lakini cha pili ni kwamba bado mbali na gharama kuwa kubwa, huduma sio ya uhakika na sio ya kuridhisha. Daladala inafanya way much better kuliko mwendokasi kwa sehemu kubwa, ukitoa vigezo vichache tu, kwa sababu daladala inafika sehemu nyingi na nauli yake iko chini, nauli yako iko juu na ufiki sehemu zote, na ya kwako ni huduma inayotolewa na serikali na inatolewa na watu binafsi, lakini watu binafsi wanaweza kukonka hiyo biashara, wewe unashindwa. Ni kwa sababu akili inayotumika sio kibiashara. Na ndio maana nasema nishike sahihi kabisa, tunatoa proposal hizi za bure, wengine wakapate pesa, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba akili zao zifanye kazi ambayo inatakiwa kufanyika. Tupambane na hilo jambo. Hilo tuache hapo, bado mapema sisi. Nataka kwenda sehemu zingine.